Okay, hello guys. Kwa majina ni Michael Muriuki Mwangi. Nimekuwa prison for 10 years. Tangu nitoke, challenges zimekuwa mingi, unaona community, si wengine wanakushika mkono, na si pia wengine wanafurahia ati umetoboa hiyo miaka yote na bado uko healthy. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. So zile challenges ambazo nakutana nazo kwa saa hii ni kama job hakuna, unahitaji mtu akushikie mkono, mtu anakufanyia madharau, anakuambia sijui unamuomba, ako na shida zake, wewe unamletea shida zako. So unaona kupata job pia inakuwa ni ngumu, unaona kitu ya kukula ni vibarua tu, saa zingine leo umepata, siku ingine umekosa. Okay, kwa majina ni Michael Muriuki Mwangi. Wakati nilitoka prison nilikutana na challenges. Okay, mom wakati nikiwa ndani walikuwa washa pass. Familia wenye nilikuwa nimebaki nao ni sistangu. Sistangu alirogwa hadi sasa sijui ako wapi. Niece wangu mwenye nimebaki na yeye hataki hata story yangu. So life imekuwa very challenges. Nilikuwa na plot nimeachiwa na mom, sijaijenga, nahitaji kujenga. So maisha tu ndio ile tu na fight tu hapa, vibarua, kazi nini, natafuta support. Maisha pia inanipeleka tu hivi pande hii, pia naji avoid nisijiunge na group mbaya ya vijana. Unaona, kwa hiyo kwa life kama sasa hivi crime iko juu, mambo na drugs, na avoid vitu kama hizo. So well wishers, mwenye napata well wishers, mtu anashika mkono kaa saa mwenye huyu ambaye anisaidia kushoot hapa, anajaribu kunisaidia mambo ya ID juu sina hata ID, na bila kama sina ID siwezi access document mingi. Okay, career yangu ya masomo mahali nimefika sikufanikiwa na masomo juu mama alipass 2004, wakati huo nilikuwa standard 5. So career yangu ya masomo yuko fit, but kwa uwezo tu wa Mwenyezi Mungu naweza learn skill, unaona, angalau nipate hata kitu ya kufanya, hata kama ni job, unaona hivi nikuwe na investment yangu, niachane na saluni sina kutegemea watu, unaona, kuwaomba wengine wakinidis, wakiniongelesha mbaya. So unaweza penda hata ni open hata kama ni job, angalau hata kama ni ya kuuza mitura, hiyo ni almost capital inataka tu kama 50K. So kindly kama unaweza kuwa unaweza have a kind heart, kugusa tu pahali Mwenyezi Mungu akikujalia, unaweza support.
Hi guys, majina ni Michael Muriuki Mwangi. Nilipatikana na nini mkosi, kufungwa jela miaka 10. Kwa bahati nzuri nikatoboa nikiwa mzima. So wakati nilipotoboa hapo ndo wakati nilianza kushangaa kwa sababu nilikuta barabara zimechange. Sikuwa ati nimeacha hizi mali za bypass. So hata kufika nyumbani ilikuwa ni shida. Kuanga na askari hapo wakanisaidia hata angalau na kafea. Unaona sasa kipindi kidogo nikiwa kwa gari, kazi yangu tu ilikuwa unaenda nikiangalia tu kwa kando nashangaa niliacha hakuna barabara za kwenda chini, bypass, magorofa zimejengwa. Sasa nikiwa huo barabara, nilipofika hapo home mahali nilishukishiwa juu ya utalii, hapo nilikuta watu wengine hata siwajui. Sasa ilibidi hata nishikwe.
Nikaanza kuoneshwa hapa ndio unafaa kupita, hapa ndio kulikuwa kwenyu, hawa ndio wale watu walibaki, wale watu wenye hata wenye niliacha wakati huo bado hiyo 10 years, wengine hata washafariki, wengine wameingilia crime, wengine wameingilia madawa, sasa wengine pia wamepass, wengine wamekuwa wezi wa bunduki. So yule ambaye nilipata mmoja alinishika mkono akaniambia, "Mwangi, siku hizi hapa kuko hivi, kazi haipatikani, usirush na maisha, una accept tu wenye challenges nikapatana nazo mingi sana." So for the meantime yeye akiwa amenishika mkono, nilikuwa naumia kwa sababu si watu wengi wananikubali, pia wengine hawakuwa wanafurahia ati umeenda umeserve 10 na umetoka ukiwa healthy. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa. So nilikuwa naendelea na maisha, natafuta job, job haipatikani, saa zingine hata kukula ni shida. Watu ambao pia niliacha wengine hawayuko, wengine walitajirika, hawataki story yangu, wengine walipata shida, hata wanioni kama ni mtu. Mtu anakupigia hata salamu ile ya Mwenyezi Mungu anasalimia mtu, mtu anakukujia sura, akutolea macho, sasa kuuliza saizi ni gani tena umeanza kuleta. Wewe acha kuniletea shida zako, mimi na shida zangu.
So hapo kuna mama nilipatana na yeye kuja akaniambia fanya hivi juu najua umetoka jela. Saa hii mtu akitoka jela kwa confused. Kitu ya kwanza venye uniacha sio venye kuko saa hii.
Life imechange, kila kitu imepanda, kani budget ya unga ya nini, kila yani tax iko juu kulingana na venye Kasongo mnamuita saa hii amepandisha nini rate ya kila kitu, si mafuta sio nini. So hapo nilipata hard time kabla sasa niingiane nao na niweze kuaccept venye life iko hapa sasa na kwenye nimeacha, ilinichukua long time kwa sababu juu part ya kwanza mimi sijui what forward hapa kile kinachoendelea kwa saa hii na chenye watu wanafanya katika hiyo life. Na ambapo mahali mimi niko hapo KCC, hata nyumbani nyumba niliacha ikiwa ya mabati
Nyumba ya watu walipora, bati zikaenda, miti, kila kitu ikaenda, documents zilikuwa hapo zangu za kuweza kuchukua ID, death certificate, unaona za mama. So vitu zote nilikuta hakuna, ni mchanga tu. So hapo nilipata ta shock, unasema tu shock na pamoja na stress. Sasa unashindwa utaanzia wapi.
na atakushika mkono. Mwenye anakushika mkono ni mtu mmoja, na pia huo mtu mmoja pia hata yeye akona mahitaji zake, so anajifinya yeye mwenyewe kuona ambao hata kama anaweza support mali yeye anaweza. Sasa ile uwezo yeye mwenyewe nilipata ni ndugu yangu mkubwa. Sasa ile support alikuwa anipea na alikuwa ananiambia, "Mwangi, wewe usirush, hata kama mimi sina do, ile support mimi naweza kupea ni nikupe information ya kuambia hapa pako hivi, au usitembee nao, au alikataa kureform, au siku hizi wameingilia drugs, au siku hizi hata hawalali, wengine wanatembea na mabunduki." So yeye akaniambia, we ile tunaweza kupea ni kukuguide, nikuoneshe usipite on the wrong way, jua hujui hawa watu venye wako na hujui hii community venye uliacha watu ni wengi, umejengwa. Niliacha hiyo mtaa yetu ya KCC hapo kwa Kangundo Road Market iko hapo mmoja. Wakati huo mimi nikishikwa nikiwacha, ilikuwa ploti ni ploti kamoja hapa kaingine hapo kama mabati. Sasa mimi nimekuja nimekuta magorofa. Unaona sasa nashangaa wale watu ambao unakuta saa hii wengi zile tunapatana nazo si familia ni
Sasa unashindwa hata utaongelesha mtu, utaongelesha muanzie wapi. So ndugu yangu mkubwa ndo sasa akashika mkono, wewe ile tuwasaidia nao kitu ya kukula, ukisikia njaa wewe kuja, yenye tuko nayo tunakula pamoja, tukikosa tunaweka tu Mungu imani na tunaomba maombi. So life hapo imekuja ikakuwa hard. Mwenye ambaye pia ule mama nilipata alikuwa rafiki ya mama yangu, na yeye ile support pia yako nayo.
Kwa Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa na kaplot, ndio amerent. Aliniambia fanya hivi, mimi nakupea hii nyumba, but kwa ukijua rent lazima ulipe rent. But kwa hii mwezi mmoja unajua umechanganyikiwa, hujui what next ama forward, hii mwezi hautalipa. As now as you speaking, hata saa hii bado wananidai. Kwa sababu ya nini? Bado sijapata nini job ya maana ambayo naweza found kumanage kulipa nini, kulipa hiyo nyumba. Nimepatana na watu wengi, kama mwenye ambaye anasaidia kushoot video hapa, aliona hii video yangu akaniambia naweza penda kumsaidia nipate ID. Ndio sasa tuna process, but kuna challenges. Challenges kama sina detail yote. Kama unajua lazima uko na birth, living ama kitambulisho ya mama. Sasa hizo vitu zote hakuna, nyumba ilibomoka, watu wakapora, documents zingine zikienda na maji, kabaki mchanga. So pia hata yeye ile uwezo wako nayo anajifinya kama tu mtu, lakini uwezo wake sio kubwa vile. Ni ile tu tunaweka tu imani na Mwenyezi Mungu, tunaweka tu maombi, atafanikisha things zitaenda tu through. But ile support ananipea mimi, ningeomba tu kama kuna wengine ambao mnajua mnashirikiana naye msaidiane, inaweza kuwa better juu anatoa time yake, anajinyima ili aone kama atanisaidia, just to in the name of God, afanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
So mimi life venye pia inanipeleka saa hii, job ningependa nikuwe na job yangu, nikuwe mahali kitu nina kama job. So kama masomo sijafanikiwa sana juu niliachia 5 wakati huu ilikuwa ni 204 mama akipass. Dad naye pia alikuwa ni mtu alcoholic, hakuwa anashughulika. Mtu mwenyewe pia alikuwa nimebaki naye ni mtoto wa sister yangu. Na sister yangu ambaye pia alichizi hata saa hii.
As we speak, naendelea kumtafuta, hata sijui aliendaka wapi. So life imeniweka kwa kona kabisa, no go ahead, but imani tu Mwenyezi Mungu atatenda majaliwa yake kulingana na mapenzi ya kila kitu anafanyaga na time yake. God time is the best. So mimi ningependa kama naweza pata capital Angalau nifungue kazi ya mutura, naweza shukuru ambao ni kama 50K. Na pia kama unaweza na roho mtu yote tu ule tu ambaye anaweza kuwa tu willing, hata ununue hata kama ni mabati moja hivi ama kamuti kamoja tuchange change tu, itatosha kujenga kanyumba ka 10 by 10 mahali ambapo tunakuwa nakaa, angalau niondokee mambo ya rent, nikuwe niko home juu mimi ndio last born home, hakuna mtu mwingine amebaki, mimi ndio kitinda mimba, mimi ndio nafaa kurudisha nini familia ya mama yangu. Okay, mama alikuwa Mkurino, alikuwa anaombeaga watu, walikuwa ni wale watu wa na ile power ya udhioma, kama mnajua mambo ya Wakurino, wale watu ambao wanafuata mambo nini, hii ni spiritual ya kiroho. So wakati huo yeye alikuwa anaserve watu, wanafanya tu kazi ya Mungu kama tu pastors kama wengine, anaombea watu, anawafungua. So wakati ilipofika wakati anapass, sasa yeye aliwacha nini, aliniachia ni heritage hiyo power, kwa sababu haikuanza kwake, ilianza kwa babu zetu, nyanya zetu. So Kenya aliniachia ni hiyo power, ambapo mimi mwenyewe hata kui access saa hii mpaka nijikubali, nirudie Mwenyezi Mungu, unaona. Na ile maka aliniachia nao, kwa wale ambao wako na hiyo spiritual ndani ya roho, inakuwa ni mudhigi kwa Wakikuyu, mudhigi ni wako hii kidole yangu. So mama, hiyo power wakati alikuwa anaiendeleza, yalipass akaniachia. So kindly
In spiritually niko connected, but hapo kwa life kuna vitu zina challenge zinanifunga, zinanizuia nisiweze kufanya hiyo job. So kindly kwa watu wa church ambao tumetokea ambaye anaweza ona, pia maombi ni muhimu sana. Support yenu hata kama ni ya pesa, hata kama ni ya nini, itasaidia kupunguza nini challenges tunazo nao, but most important ni maombi, mnikumbuke kiroho. So mimi nashukuru kule yoyote ambaye anaweza guswa na hii story ama anaweza taka kunisaidia. Mimi naweza shukuru pande ya ID, pande ya kujenga nyumba, hata kama ni kuanzisha kabiashara, angalau niache nini kukutana na hizi challenges ambazo ziko mingi sana juu nashindwa sasa kama life iko hivi na niko peke yangu, sasa nitafanya aje? So unaona niko desperate na nimechanganyikiwa.
Huko jela, ukiingia jela, kitu ya kwanza ukiingia jela siku ya kwanza unaingiaga wewe unaitagwa mono. Maana ya mono ni mtu asiyejua chochote kuhusu hiyo environment ya jela. Environment ya jela, ukiingia siku ya kwanza kunakuwa na ndoo, unakalia ndoo. Hiyo ndoo ndio choo, na hiyo ndoo ndio bado utaogea, na hiyo ndoo bado ndio utaweka vitu zako. So asubuhi unatoka na ikiwa na hiyo uchafu yako, unaenda unamwaga ukiwa kama mono. Hii ndio inakuwa punishment ya kwanza, ndio ujue vile kunaendelea. Unaenda unamwaga kwa choo, unaiosha, unachukua jivu, unaiosha mzuri, unaikamua, alafu ndio unachota maji nayo una. Sasa zile challenges unapatanaga hapo na ukiwa siku ya kwanza, lazima utapata na nini, skin disease. Jela kwa kitu ya kwanza, chakula ni shida. Unajua kaugali kadogo na kamaji kisukuma kanapikwa hapo juu. Ukitaka kushiba jela lazima kuwe kuna mtu wa connected naye nyumbani, relative, yani kwa mtu anakujua, unampigia simu anakubaia mkate ama kapumua mandazi na maziwa. Without, bila hiyo, wewe mtu ambaye hauna support kama mimi vile nilikuwa, sasa inabidi uanze kufanya hizo kazi za jela.
Advice kwa vijana ambao wa nini wanafanya crime na drugs. Crime si poa, prison ni mbaya, but palipo na mabaya pana mazuri. Mazuri ya prison ni ina kureform. Kureform inatoka na roho yako. So vijana, mimi nawaambia tu, ukiwa na chance kabla ifikie hapo, jaribu kuavoid hizi crime, jaribu kuavoid madawa. Kwa sababu ya nini? Utapoteza vitu mingi sana. Kufungwa ukiwa uko ndani, ukiwa kama mfungwa ama mrumande, wewe unakuwa tu ni kama mawe ama object. Wewe uko tu, uko hai but hakuna kitu yako ina move. Maisha yako na develop hivyo, unafaa kuwa una grow day by day na year by year. Unakuwa sasa unarudi nyuma, hakuna kitu una earn. Kile tu una earn tu ni akili yako, kama utaweza kufunguka, ujikubali, urudie Mwenyezi Mungu na uangalie life mahali na kupeleka juu ni wewe tu. So vijana, mimi nawaambia avoiding crime. Crime si poa, avoid pia drugs. Na kitu ingine moja ambao mnasahau kati hizo mbili, avoid bad company. Ukiona unatembea na mtu na akupeleki kwa njia poa, either ni wizi ama ni nini, ama anakupea ideas ambazo unaona hazimatch na mienendo yako, Please avoid hiyo company. Hiyo sana sana ndio inatuma vijana wengi wanajikuta kwa crime.
My name is Aaron Mugo Mwiruri. My name is Aaron Mugo Mwiruri. Nimetoka upande wa KCC na niko hapa hivi juu ya rafiki yangu ambaye aliniacha siku moja akashikwa. Na vile ambaye alishikwa, tulikuwa tunapika mandazi na kumbukaga. Tulikuwa tunapika mandazi na yeye. Tulikuwa tumeweka kabizna hivi, noma ikatokelezea hivi. Besti yangu mimi nikasikia amegrabiwa na amepelekwa ndani na amewekelewa, alikuwa na kisu nini. Mimi sasa ile kitu ilinishika venye alienda, tulijaribu kumfikia hata kwa chief wa community ya area ikajaribu venye tunaweza msaidia kabla hajaenda huko. Tukashughulika shughulika hadi wa mazao area tukashughulika, lakini mwisho mwisho rafiki yetu akapelekwa industry area. Kupelekwa industry area, sasa yeye venye alienda, mimi nilibaki na kale kabizna kamandazi tukisukuma nikisukuma nikisukuma, lakini sasa mimi nilishikwa na mshangao juu manake rafiki yangu alikuja akakuwa sasa simuoni. Sasa mimi sometimes inabidi tukuwe na brother yangu juu tulikuwa na grandmother. In short, Michael tumekuwa naye pamoja from before, lakini sasa shida moja, madhake na grandmother wangu mwenye amezaa madhangu alikuwa ni kama guardian wa Michael, na Michael yeye mwenyewe alikuwa ameshikwa hiyo siku. Sasa grandmother wangu alikujaga akatuambia ni aje, umeona Michael ameshikwa, shughulikieni venye mnaweza shughulikia Michael, hiyo plot yake sie alikuwa ameachiwa na parents zake plot, na hiyo plot venye alikuwa ameachiwa akakuja akashikwa. Kumbe walikuwa wanamsingizia hivyo ndio ili wakuje wakule plot yake baadaye. Sasa ili Michael alienda ndani, sisi tulibaki tuking'ang'ana huku tunashughulikia hii ploti isiende, tukiwa na wazazi wengine kama huyo mama umesikia anaitwa Wajane. Huyo ni mama ambaye tunamtambua, ni mama wa kijiji yetu, tunamuitaga Madhi, yeye ndio ametulea, tunamjua sana. Na huyo mama ile siku kuanzia Michael ashikwe, Madhi hajai achilia Michael, ameishi kuenda anamuona. Mi sometimes nilikuwa naenda nikisema ile jina ya mtaa yenye najua wanakataa. Mimi natafuta nikisema ile jina ya mtaa yenye najua wanakataa. Mimi natafuta, mimi nasema Mika. Sasa nikisema hiyo wanakataa, hawataki nimuone. Kumbe wale wazee wa kijiji bado walikuwa wamesema vijana wakikuja kumuona wasikubaliwe kumuona. Sasa huyo madhi ndio aling'ang'ana akang'ang'ana hadi ikafika mahali akasikuja akatoa. Sasa mimi nikiwa mtaa, mimi singeweza kuenda kuonaga Michael sana juu nina familia na watoto watatu na God ni mkubwa. Michael alifika mahali akarudi akakuja. Venye Michael alikuja watu walimkataa, watu wa mtaa walimkataa kabisa, wengi sana wakumkubali vile sisi ambaye kama community tulimkubali. Watu wengine wanaogopa hata kutembea naye. Hadi Michael ananiuliza ule tulikuwa tunamuitaga nani? Namkumbusha, namwambia na mbona anaringa hivyo hataki kunisalimia. Namwambia Michael kutoka jela kuna kuaga hivyo. Na unaona ukikaa community ukataa mtu. Na Michael ukikumbuka ukienda hiyo siku ulienda huku ulikuwa tumejenga jengo tu nyumba hivi hivi. Sasa hii hata venye umekaa nimekupeleka hivi hadi nimesikia nikuleto umeletwa hadi hapa kwangu. Aliletwa juu hiyo siku alikuja mahali alienda kwa kwanza ni kwa madhe, secondly akaenda kwa brother yangu, fourth akakuja kwangu. Lakini sasa venye alielezewa akuje kwangu hakuweza kufika, alikuja na akapotea. Mimi nikaambiwa na bibi yangu, hey, Michael nimeona mtu kama Mika. Nikamwambia ni yeye, lakini kwani anaenda wapi? Huko si huko, si kwetu. Sasa bibi yangu akamsimamishaga akamuuliza, hey, Mika unaenda wapi? Si natafuta kwa Manmos. Si mi hadi bibi yangu amkumbuki juu hiyo siku Michael akienda tulikuwa na watoto tuwili. Sasa Michael amekuja amekuta niko na watoto tatu. Sasa bibi yangu anamwambia si unatafuta kwa Masimi ndio bibi ya Manmos, akamuingiza kwa nyumba. Michael kuingia kwa nyumba aliongea akaniambia, mimi Manmos nimezunguka hii mtaa nikitafuta hapa penye ulikuwa umenionyesha, mimi nimesahau. Nimeenda hadi barabara nyingine huko naulizia kwa Manmos. Nikaenda na huko hivi naulizia kwa Manmos. Watu ndio hata sasa hivi nimesema sitauliza, watu wananiona ni kama mimi ni fala. Wacha sasa nitembee tu venye ulikuwa umenione. Michael after kuingia tukakaa tukasherehekea. Na ni siku ya kwanza ilikuwa ni very, kwa roho yangu nilisikia poa sana juu miaka 10 kumaliza kwa jela. Hadi mimi nishaienda jela, lakini Sijaienda hivyo, nimeenda Matauti, nimeenda hizi zingine, lakini Michael alipitia ile yenye sijaipitia kwa maisha yangu. Juu Michael hata venye alienda, sisi tulikuwa tunaishi tu na maombi. Hata bibi yangu alimuona hivi akastuka, brother yangu alimuona akastuka, madhe mwenyewe bado alimuona akastuka, lakini madhe ameishi kumshughulikia, madhe ndiye amestand naye, na si watu wengi ukitoka jela wanakubali. Kwa hivyo juu huyo mama ni mama ambaye anafaa kuheshimiwa sana. Juu huyo mama, I'm proud with David because sisi tulikuwa tunakosa pesa tunasota, lakini mother lazima aende aangalie Michael, amtafutie hata kama ni kachai hivi, na kama ni kakitu anampea kakitu kadogo anakula, na anakuja anatuambia kijana wenu bado yuko, lakini bado struggle ana struggle. Naambia tu Mungu atamsaidia, Michael atakuja. Mimi kama Manmosi nakwambia ile kitu tulibaki nayo, tulibaki kuangalia plot. Juu hata nyanyangu na madhe walituambia ukweli. Kitu nyinyi mnafaa kuangalia ni plot sasa ya Michael. Ita vijana wengine, ita community ya vijana wengine, nyinyi mng'ang'a na sisi tuwashikana kama wamama. Walikuwa mimi naweza waita washosho.
Walikuwa mimi naweza waita washosho wetu juu wale ni wazazi wa meza watu wa wazazi zetu. Sasa alikuwa anatuambia ni aje, nyinyi mgade ploti, sisi na sisi tujue venye tunang'ang'ana kwa ma MP na makansela, hii ploti sije
Kuangalia mimi ndo niliitwa Manmos kuja mbio mbio, tukaenda na mimi jeshi yangu, mimi nakuwa na vijana wa mtaa tu wale si wa tabangi, wale tu wa mtaa, wale ambayo ni tukiongea ni hii kitu tunafanya, kama kuna drainage ziko huku tusema tunang'arisha tunang'arisha. Sasa tulienda hivyo tukiwa umati wa watu. Mwenye alikuwa anajengesha foreman kuona hivyo, hizo chuma tukang'oa, tukatoanisha hizo mitaro, kila kitu yenye ilikuwa hapo tukatoanisha.
mwenye alikuwa ameleta ule mnunuzi alipotea, naye wale walikuwa wameiuza wakuonekana. Juu sisi sasa tulikuwa na ground, sisi tukasema wacha sisi tukuare na ground. Sisi tukaenda pale tukafurusha wale mabwanyenye, kuwafurusha wakaenda, sisi tukabaki kwa ground, tuna guard ground. Maadhe nao na nao mamadha wengine, mamadha kama saba hivi walikujaga hapo naye wakasimama na Michael, na ni wazee, ni watu wa miaka 70, 80, 60. Sasa tukashikana nao, kushikana nao sasa ndio tukagadia Mike kiwanja yake. Hata sasa hivi tunaomba uluisha, si tunaweza mtusaidia, amsaidie na tumiti hivi tunini, tunaweza omba mtu Mungu awaguze, msaidie Michael juu penye tuko sasa hii Michael ako na challenge. Ule madha amemsaidia na mali ya kukaa, ujue madha si madhake, ule ni weluisha kama nini, lakini yeye ako na roho ya utu. Kuanzia Michael atoke, yeye ndio amemhold, yeye ndio anamwangalia, yeye ndio lakini ameniachia yeye na mimi tutembee na yeye sasa. Na mimi kitu naomba, kama uko hapo na unasikia hii story ya Mika na unaweza msaidia, tafadhali Mungu akusaidie uweze kumsaidia. Juu manake tumetoka mbali. Huyu kijana nakumbuka kuna siku tulikuwa tunapika naye mandazi mahali, na tukipika mandazi ile siku alishikwa, watu walikuwa wanakuja wananiuliza, na ni makastoma wa mandazi, wananiuliza Manmosi, tunakuuliza aje, ni pesa ngapi? Mimi nawaambia madhi hajatuambia chochote, na Michael tunasikia bado hajafungwa. Sasa Michael ndio akija kufungwa, sasa ndio kwa kuwa sasa tuko na tension. Kumbe Michael alitingwa 10 years, madhi akakuja akatuambia Michael kutingwa 10 years, hapo tulishikwa na stress sana, kwa wenyewe tumempoteza mmoja wetu, lakini Mungu amlinde mahali yako juu. Tulijua siku moja ya siku hata wale ambao wamefungiwa miaka ngapi, Mungu anawatoaga huko. Na venye Mike amekuja, amekuja na potential smart sana. Mike amechange na Mike ameamua anaweza fanya kitu yoyote kwa life yenye inaweza fanya life yake ikuwe smart. Mike kuna hiyo plot yako nayo, anawaomba tu msumari moja, mwenye ako na kamuti, mwenye ako na kanini, mumtembelee tu, mkuje tu mumsaidie juu huyu kijana ana mother, ana buda, ana sister. Sister yake ile siku Mike alikuwa ameenda, hizo ndo siku Mike alikuwa ameshikwa. Sister yake na yeye alikuwa amechizi. Kuchizi akapelekagwa Mathare. Mi nilienda hadi nikavisit kwenye alipelekwa, lakini tu kufuatilia, tukaendanga tukakuta tena amechukuliwa amepelekwa mahali kwingine. Sasa kwenda sasa kuuliza hawa watu wa Mathare, kwani alichukuliwa akapelekwa wapi?
Sisi kutoka hiyo siku sister yake ni yeye ndiye alijali, nikaa alijitoa huko akaenda. Hata sisi wenyewe tulirudi sasa tukashikwa na butwaa. Juu hata sister yake hata saa hii tunaongea na yeye hatujui kwenye yuko, hatujui kama ako live ama alidedi. Na alikuwa ameacha kademu, alikuwa anaitwa Christine. Na hao kademu sasa hivi venye kako God akabless juu sasa hii hata kakopoa, lakini kitu nakaambia kakumbuke background. Juu manake nyumbani ndio kila kitu. Sasa hii Michael God anaweza bless na afanye kurudisha familia yake pamoja. Mimi maombi yangu kwa wale wananisikiza, naomba tu Michael ashikiliwe na wale wadhamini wanaweza, tumsaidie tu apate amejengewa, hata kama ni kanyumba kake pale, apige fence ground yake, tumtafutie venye anaweza pata hizo title deeds, tumsaidie venye anaweza pata hizo allotment letter, juu ama mabwenyenye wameficha hizo allotment letter na nini. Lakini kulikuwa na MP ambaye alisimama na sisi sana, alikuwa anaitwa Gregory Theuri. Huyo MP alikuwa ametuambia hata tukifaulu yeye atatusaidia venye hizo vitu zinaweza nini, lakini tukiwa hapo Mika ndio amekaa, tukakuwa ule MP akateguliwa, si unaelewa, mwingine akaingia. Huyu mwenye ameliingia na yeye ni mpoa bado, hata yeye alikuwa ametuambia anajiita David Mwenje, alikuwa ametuambia tukinini twende tumuone, lakini si mnajua maneno ya watu wa siasa haki. Yeye sasa hivi tumejaribu hata kumtafuta, lakini kuna venye tuko nayo mpango tu. Hata yeye alituambia sisi akishaona kuna kitu kimepatikana hivi, hata yeye atachangia kitu kidogo kitu kidogo. Sasa tunaomba hata yeye mali yako asisahau na Mika tafadhali, juu tumetoka mbali na saa hii Mika ako na stress. Kwa nini? Mika saa hii yeye anakaa hivi ananiuliza saa zingine hadi kwa nini God atufanyie hivi? Na kwa nini God ani nini mama zangu? Kwa nini God aniachie ground alafu ground watu wanataka kuja kugrab? Mika kuna swali ananiulizaga saa zingine hata nasikia vibaya kama best yake. Nashindwa hata naweza mjibu. Lakini mimi na yeye na brother yangu na wengine na madhe, si suluhisha. Si ukaa chini hadi saa zingine tunakaa tunaongea na Michael anabaki anaona ni kama ako na ndugu zake. Na tunamuonesha tukiwa na yeye hakuna mtu hayuko, hata mama yuko, lakini venye in spiritual tumuone. Na ukuwe na morale Michael, juu God atakubless siku moja. Na hawa watu wanasikiza hapa Michael najua watatubless. Na ukiblessiwa Michael, mimi nataka utoe hata wewe mtu mwingine kama youth umsaidie. Na ukiona kuna kitu inakupeleka vibaya, ni poa kuongea, kunyamaza sio smart. Na zaidi ya sana kitu naweza ambia tu usaidie ni Michael apate venye anaweza pata hizo stakabadhi zake, ID ya kwanza, ya pili birth certificate. Hizo tulikuwa kwa gava tukajaribu, lakini kuna venye ziko on process, lakini zinakuwa ni maneno mingi juu ya hiyo death certificate hatuna. Tunauliza hizo vitu, tunauliza baptism, tunauliza nini. Sasa tunaomba gava, kama gava mnasaidia kwa watu kama wametoka prison, naomba tafadhali msimuachilie huyu na mwingine na mwingine. Juu manake huyu venye alifika huku alishikwa na strength. Alishindwa huku ni kwenye nilikuwa najua ama mimi sasa nimekuja nchi nyingine. Na Michael ni hard working. Yeye akapata venye nani, nimekuambia tumetoka kwa mandazi sisi. Sisi tumeuza gadi mandazi, tunang'ang'ana nazo hivi. Na zilikuwa za Michael na tulikuwa tunapiga unga ngapi? Tunapiga unga nne.
Kama tulianza kamoja na nusu, mbili, nne, saa zingine inaanguka tunaweza tena kamoja,
Tulianza na moja, kamoja na nusu, tukakuja tukapika hivyo, tukapika hivyo. Saa zingine tunakosa customer, mandazi inaganda, inabidi tunashare na wale mandugu zetu tunakunywa hiyo chai.
bora tu
Saa zingine kuna gadha, tunakuwa sasa mandazi tumekanda na ni asubuhi, tuingie kwa mafuta tutumbukize, wanakuja customer wa unga saa ingine mzima, haka kanusu tulikuwa tumesema tunachukua kitu pesa fulani, unakuta hapo kaunga saa yako itabidi tumange juu sasa mandazi ni asubuhi
hata kakipisha ni saa 8 anakula mandazi, hizo ndio mnakula.
na ni saa 8 mandazi imefikisha, inabidi ni aje wale maboys wako hapo hivyo, ni aje jeshi kachai kapikwa tukunywe. Tunachukua kitu pesa fulani, unakuta hapo kaunga saa yako itabidi tumange juu sasa mandazi ni asubuhi
Hata kakipisha ni saa 8 anakula mandazi, hizo ndio mnakula.
na ni saa 8 mandazi imefikisha, inabidi ni aje wale maboys wako hapo hivyo, ni aje jeshi kachai kapikwa tukunywe. Mawaidha yenye mimi naweza pea vijana wengine wenye wako hapo wanaochiki, manake Michael ni sample kwa sisi ambaye tuko kwa street, na Michael ni sample mzuri sana.
Sauti.
Usitamani kwenda kwenye Michael alikuwa, juu manake Kwa Michael alikuwa ni class na Michael amesoma. Ile kitu iko mawaidha yenye naweza pea maboys, usijiingize kwa kitu ambaye huwezi kutumia. Siku hizi vijana wanatumia drugs kama saa hii nasikia wanaita sijui kikete, kuna drugs imetokea sana, hata gava inafaa ishughulike sana. Hiyo drugs iko everywhere, machicha ya cocaine iko kila mahali.
Machicha yako okay.
Vijana ukiwapata tu unawapata na roster, ni kuroll, ni kuroll, ni kuroll. Sasa hadi mimi hata saa zingine napitaga hivi nawaangalia nashindwa hawa watatokelezea wapi. Second, mawaidha yenye napatia vijana, ukipata kamboka kadogo kenye unaweza fanya, tafadhali fanya. Ukikosa usikimbilie uwizi. Akili ya wizi toa kwa akili yako. Kitu itakusaidia saa hii ni kazi ya mikono yako, na kama umeshindwa kufanya kazi, fanya biashara. Vijana, tuko na opportunity. Ruto ametupea pesa, unaona, gava imetupea do, tunaweza chukua. Mimi ni mzae, mimi siwezi chukua, lakini naambia wale vijana wako hapo nje, mnanisikiza, kuna do Ruto ametoa, chukueni tafadhali, wekeni mabizna, lipeni madeni, ongezeweni tafadhali. Na mimi nasema hivi, kama wewe ni kijana unanisikiza uko hapo nje, na kuombea God, kama uko kwa crime utoke kwa crime, na kama wewe unabeba hii kitu yenye inaitagwa ya mguu ya kuku, tafadhali ambia Mungu akusaidie utoke hapo, juu manake au kuzaliwa hapo. Na kuna kitu moja vijana tunasahau, sisi tunajiweka kwa crime na tunaona hiyo crime yenye tunajiweka ndani, tunasema hiyo crime itatusaidia. Hiyo crime imeua mabeste wangu, nimezika mabeste 6 kuanzia nikaa akuwe ndani, na inaniumaga sana juu hizo mazishi, hata kao sita kuna zingine sikuenda juu hadi nakuwa bori. Mtu tulikuwa naye jana, lakini amepata kwa simu na amechapwa na ameenda, mwingine amechapwa na mob ameenda. Sasa mimi naomba maboys wenye tuko tumebaki, tujaribu kujipanga. Hii dunia ni kupanga, na hukuzaliwa uteseke, ulizaliwa utumikie Mungu na uishi maisha yenye Mungu amekupangia, na hii maisha sio yetu, ni ya Mungu. Sasa mimi kenye nasema, kama uko kijana hapa unanisikiza, nisikize na unisikize kwa makini tafadhali. Crime inatumada, hata nasikia pain nikisema hivyo. Juu crime jo imetuondoa vijana. Na wale hatuna home maocha, sijui kama mnaonanga, tunatupagwa pale Lango, tuna story na inaisha. Wewe tukishakuweka pale Lango ujue mimi sitakaa kukuvisit. Lakini kama ulikuwa kwa hati yangu mimi lazima wazazi wanaumia, wazazi wetu wanaumia wenye kuko na wazazi. Mimi hata mimi naumia radhi, hata mimi sina mzazi, sina baba. Grandmother ndiye alikuwa kama mstando wangu, lakini akienda kwenye alienda safari yake aliniambia, akaniambia wewe, mimi nimekuachia Mungu. Mamako alikuachia nani? Mungu. Kwa hivyo hata nyinyi vijana tukaribieni Mungu. Mungu ako na vitu mzuri anaweza tupatia na tunaweza fanya nazo kazi, na nguvu yenye umebarikiwa nayo si kidogo, usijidharau. Watu wanauza mitura, watu wanauza mahindi kwa barabara, mtu anauza njugu, mtu anajituma anauza kahawa, mtu anajituma unakuta anauza handkerchief, mtu anajituma ako na beats na anahakikisha kabisa kama ni mtu yako naye anapata kitu yenye anaweza kula. Ile life yenye tunaishia saa hii si ya kukimbia vijana. Ukikimbia ni twa, ukikimbia tu ni twa. Saa hii hata hakuna maswali siku hizi. Ameiba yeye, ako na pikipiki yeye, ni namba plate ni gani? Hiyo story tunamaliza hivyo. Ukisikia unasikia sijui nani ameendea wapi. Au ukisikia hapo sasa tunataka kuficha. Tunaanza kusema si mtu wa crime na ni mtu wa crime. Mimi kitu nitawashow. Mtu wa crime tuacheni kuficha, ni mtu wa crime. Na God ametubariki, tuko na mikono yetu, tuachaneni na crime boys. Mimi kitu naweza wa advice na saa hii mimi nasema kama uko kwa crime, vitu za crime hazisaidii, achana na crime.
Achana. Crime si poa, hailipi.
Na crime si poa, haipay, ina kill na inaua.
Hiyo ni zero work, unarudi tu nyuma.
Tafadhalini nawaomba kama mnanisikiza vijana, tumekuwa kwa hizo simu, tumekuwa kwa hizo vikete hizo mnasema, lakini God alitutoa.
Tumegrow, tumepitia. Take advice.
Wewe kama uko hapo hivyo unatumia hiyo kikete, unatumia vitu zingine zenye hazifai, ambia Mungu akusaidie venye utatoka kwa hizo vitu, juu Mungu anasaidia mtu wote na achague.
Haron namjua kama ndugu yangu mkubwa. Okay, tumegrow na yeye tangu shosho yake na mamangu kwa walikuwa hai. Maisha tukapambana nayo, kupika mandazi, advice huku, tunang'oa, tunafanya mambo mingi, saa zingine tunafanya hizo crime, hizo madawa. Life tumepitia na tumepigana nao, akakuja akaoa, mimi bado sikufanikiwa kuoa.
Bado nilikuwa tu na ile tu kichwa ngumu. Wengine ananiambia, "Mika, wacha kufanya hivi, wacha hili kufanya hivi." Sema si tuna mavijana wengine kama tu saa hii. Mtu unamuongelesha, unamwambia vile unafanya sipo, jifunze na mimi. So kwa hiyo meantime nilikuwa na grow na yeye, bado nilikuwa nakosha tu kichwa. Ah, wewe unaniambia nini? Wewe achana na mimi, hii ni maisha yangu. Sijui naye ananiambia, "Bwana, wewe unafanya hivi." Hiyo si poa. Saa zingine hata mtu anasikiliza kaida, mtu akosagi weakness. Labda unaweza kuwa ni mtu wa temper, mara hutaki kusikiza, but ni poa kwa tumegrow na yeye tangu nikiwa mdogo, anani advice hadi saa hii, hata kama sina kitu anakuja ananiambia, "Mika, kuja tukule yenye mimi nakula na watoto wangu yenye tumepa, kesho Mwenyezi Mungu atatujali." So tumegrow tu maisha hivyo tuking'ang'ana kutoka hiyo time yote, kutoka hiyo 24 mama pass mpaka nikuje niende jela, nikuje nitoke. Nashukuru Mwenyezi Mungu amemweka yeye akiwa mzima, amenishika mkono, amenipea support yenye anaweza, ile support yeye anaweza weza, nikakishukuru kwa kukula na kuhakikisha naona amekaa ndio huyo ameenda hivi, ameshinda na nani, ako na watu wa gani. Hiyo ndio support ambayo anaweza nipea kwa sasa. But Mwenyezi Mungu akimjalia afungue milango inshallah. Mtu ako na roho nzuri kama yeye, hapendi kuona mtu akiumia, anajaribu venye ataweza kwa uwezo wake, hata kama ako chini. So thank you guys, share video, like, unapiga sana.
Thank you very much for that short session. We're very grateful that you've been watching with us. We have a very good intention to reestablish those who are ex-offenders. My name is Ngeno Samuel. I go out reaching out to those who have just come from prison. And many of you are asking if there is somebody they would want to help, maybe once he's interested in driving school, start a small business, maybe it requires 27,000, 50, whichever way. Even your 100 shilling is likely to help, is going to help. We are going to drop his numbers here, and even our numbers, our details. We have paid sessions where you can deposit whatever you have as a donation. Yellow Ribbon Initiative is going to be launched in the near future, that is in June, and we really invite everyone to attend because our intention is to make sure we have a very cohesive and mutually respectable society where even young men come to will be accepted in the society. We need a generation. We are old enough, so we need a generation. You have heard from them saying that many young men have died because of drugs and killed because of theft, robberies, and all that. So in the near future, we may not have young men. So young men need to understand that there is a lot of life ahead of us. So this is a lesson from our friend here. This is our son. He needs an ID. There's a problem, but I'm going to make sure he gets an ID. So that's the beginning of things. The property that the mother had left for him and grabbers are there, fine. Grabbers are always there in this country, but the law will still stand. We are going to help him to rescue. And if you are there, you are willing to help, please reach out to us so that we may be able to serve them. As for the young men who are in the community, please, the bullet is not the best thing. Look for money. There is a lot of work to be done. If you are able to answer somebody's problem, listen to people. They always have needs. You can brush shoes, you can sell soup. There is so much egg trolley, you can sell them. There is so much to be done. Consultation is needed everywhere. There is brokerage. There are so many services, counseling. Kindly avail yourself and we are able to counsel you and teach you on ways on how to do. Otherwise, for now, thank you very much from Mike and
Harun.
Harun, and he has been a very great friend to Mike, and I met them. They are very good people. If you can accommodate an ex-convict, like the way this young man has done, plus the mother whom I'm going to do an interview with, you are a very good people and we're going to have a very beautiful society. So thank you very much. We shall come back again to listen to more, and we'll give you more as we grow with him until he is stabilized in life. Shalom and God bless you.